Baraza la Manispaa Magharibi A limechukua hatua ya kuifungia nyumba ya wavuvi wanaoishi kwenye mazingira ambayo hayaridhishi, hali inayopelekea uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya fukwe. Mohamed Mfaki ana undani wa taarifa hii.
Wakikagua maeneo ya wavuvi wanaoishi kwenye fukwe ya Mtoni mwisho daraja, mkuu wa idara ya huduma za jamii na mazingira Tatu Hussein Abdallah amesema hatua hiyo imekuja baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi wanaoishi katika mazingira hayo juu ya uchafuzi wa mazingira unaofanywa na baadhi ya wavuvi wanaoishi kwenye maeneo hayo, huku akichukua hatua za papo hapo kwa wahusika wa uchafuzi huo.
Hali halisi hairidhishi hata kidogo. Yaani hata umlete mtoto mdogo basi kuishi hawezi kuishi. Wao wanavodai wamepewa, wanakaa tu hawajakodishwa, hatukatai, eh? Lakini wamezingatia nini katika mazingira? Swala zima la mazingira wamezingatia kitu gani? Tumewapa warning, maana yake onyo, warekebishe. Siku ya kwanza tulivyokuja warekebishe, tuliwaambia wao, lakini mara ya pili tumekuja hawajafanya kitu chochote. Maana yake wao kwa upande wao wameridhika kukaa hivi, lakini jamii, lakini pia serikali kwa ujumla hairidhishwi mazingira wanayokaa wao.
Naye diwani wa wadi ya Mtoni Juma Tabora Ali pamoja na afisa mazingira Hidaya Makame Juma wamebainisha uwepo wa mazingira hatarishi kwa wakazi hao sambamba na kuwataka kujitunza ili kulinda afya zao kwa maendeleo ya taifa bora.
Kuna nyumba mazingira yake sio sahihi. Tumeikuta nyumba ile haina choo, hata ndani utaratibu wa kupitisha hewa sio mzuri, na tuliwahi kutoa warning mara mwanzo, wameshindwa kurekebisha. Sasa leo tukapatana na afisa, tumeamua mara moja nyumba hii kuifunga mpaka mmiliki aloweka wavuvi hawa aje kule aelezwe, afanye utaratibu wa choo, alafu atapangwa mipangilio ili nyumba iweze kutumika.
Ndani mchafu. La pili, mle ndani hamna choo. La tatu, hamuingii hewa. Hakuna binadamu anaweza kuishi bila hewa. Sasa mle ndani hewa haizunguki, inatakiwa hewa itoke na ingie hewa safi, chafu itoke ingie hewa safi ndani ya nyumba yenu. Sasa mle ndani ya nyumba yenu nyinyi mnaishi hamna hewa yoyote ambayo iko safi, wala yani mumeziba madirisha mwanzo mpaka mwisho.
Asikia mheshimiwa. Ndio ndio wakati mheshimiwa anakuja masuala ya hela.
Alafu kitu cha msingi ni choo.
Hiyo ni
Wakieleza sababu za kuishi katika eneo hilo, wavuvi hao wamesema hawakuwa na elimu juu ya utunzaji wa mazingira, huku wakiiomba mamlaka hiyo kuwapa muda wa matayarisho mazuri katika maeneo yao.
ikawa anaharibia haribia sana vile vipande vyake, vitu vyake, yani kwa na mwenyewe pale mwenyewe sio mwenyewe ule mzee aliyepo ni kwa ni moga. Hao ni kama anawaogopa, unaona eh? Sasa kile akasema hivi, hao watu wananiharibia. Itabidi mimi nichukue watu, yani kwa vijana waje wakae hapa. Tutasaidiana kiufupi hapa kitabu kulinda kwenyewe hapa. Unaona?
Muda ikifikia muda siku fulani, sio tutakuja tena. Ikiwa mnajenga, mna uwezo, mmejenga choo, tunaweza tukamwachia mkaishi, lakini kama choo hamoja mkatengeneza, basi tutafunga. Lakini.
Kutokana na mazingira yasiyoridhisha na mvua zinazotarajiwa kunyesha hivi karibuni, Baraza la Manispaa Magharibi A limechukua hatua ya kuifungia nyumba hiyo, huku wakiwataka wananchi kutunza mazingira yanayowazunguka ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko. Mimi ni Mohamed Mfaki, ZC Habari.